Pendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku ya leo, siku ya Ijumaa Kuu ya tarehe 15 ya mwezi wa 4 mwaka 2022. Wapendwa katika Kristo, masomo yetu yanatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 52 aya 13 hadi 53 na ya 12. Somo la pili tutasikia waraka kwa Waibrania sura ya 4 aya 14 hadi ya 16 na sura ya 5 aya 7 hadi ya 9. Na somo la Injili litatoka katika Injili ya Mwinjili Yohane sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 19 na sura ya 42. Wapendwa katika Kristu, kulingana na muda hatutaweza kusoma Injili kwa sababu ni historia ndefu ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Dhima kuu ya tafakari yetu, tunalikwa tutafakari kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo linaonekana katika kusamehe. Wapendwa katika Kristo, kanisa la mwanzo liliadhimisha Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu katika tukio moja linalodhihirisha Pasaka ya Bwana kama ilivyokuwa kwa Wayahudi na waliita Passover, kupita juu, kielelezo cha ukombozi wa Israeli kutoka utumwani kuelekea kwenye uhuru kamili. Ushuhuda wa Kristu kutoka hapo ulimwenguni kurudi kwa Baba yake wa mbinguni. Kwetu sisi hili ni tendo la kutoka katika utumwa wa dhambi na kuanza kutembea katika mwanga na neema ya Kristo mfufuka. Yesu Kristu anakuwa ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, pamoja na hatima ya maisha ya mwanadamu. Wapendwa katika Kristu, siku hii ya leo Kristu Pasaka wetu amechinjwa sadaka. Kanisa la tafakari na kuabudu msalaba wa Bwana na mchumba wake likitafakari kutoka kwake katika ubavu wa Kristu aliyelala msalabani na likiomba kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Na kwa maana hiyo, ibada leo Ijumaa Kuu itaongozwa na matukio makubwa matatu. Tutasikia historia ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristu kutoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane. Pili, tunapata nafasi ya kuabudu msalaba kama ukumbusho wa wokovu wetu uliolala katika mti wa msalaba. Na tatu, ni maombi ya Mama Kanisa kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Kadiri ya mapokeo ya zamani sana, kanisa haliadhimishi Ekaristi siku ya leo. Komunio takatifu inagawiwa kwa waumini wakati wa kuadhimisha mateso ya Bwana. Hata hivyo, inaweza kugawiwa wakati wote kwa wagonjwa ambao hawatahudhuria ibada ya Ijumaa Kuu. Wapendwa, tunaweza kuigawanya Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 9 na sura ya 42 katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza, Yuda anamsaliti Yesu na kutiwa mikononi mwa askari. Sehemu ya pili, Petro anamkana Yesu na jogoo anawika mara ya tatu. Sehemu ya tatu, Yesu mbele ya Pilato na mashtaka juu yake, kwa yeye amejifanya kuwa ni mwana wa Mungu na yeye ni mfalme. Na sehemu ya nne ni juu ya kusurubiwa, kufa na kuzikwa kwa Kristo. Ni ukweli usiopingika kwamba katika sehemu zote hizi nne Mwinjili Yohane anatuonyesha ubaya, dhuluma, usaliti na unyanyasaji ambao Kristu analipwa baada ya kuwatendea mema wana wa Israeli. Wapendwa katika Kristu, tukitafakari kwa makini historia ya mateso na kifo cha Kristu, Tunaweza kuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Pengine moja kati ya maswali ya msingi ni kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa na njia mbadala ya kutukomboa kutoka katika dhambi zaidi ya kumtoa mwanaye wa pekee na kuruhusu yote yaweze kutokea juu yake. Wapendwa, Mungu ana kusudi lake kwa kila mmoja wetu ili akutumie katika sehemu fulani ya wokovu kwa wengine, lazima kupitishe katika hali fulani. Kristu anapitishwa katika mateso ili kutukomboa. Petro anapitishwa katika jaribu la kumkana Kristu, baadaye anakuwa kiongozi na jiwe la kanisa. Wewe umepitishwa au unapitishwa katika hali hiyo ili utambue kusudi la Mungu ndani mwako. Wapendwa katika Kristo, utambuzi wa kusudi la Mungu ni mchakato, tena ni mchakato hasa, si swala la kulala na kuamka tu. Kristo anatuonyesha moja ya njia ya kutambua kusudi la Mungu ipo katika kusali. Tunasikia anaenda kusali mlimani pamoja na wanafunzi wake. Na kisha Mwenyezi Mungu anampa nguvu ya yeye kuweza kuingia katika mateso. Kusudi la Mungu huambatana na washikadau ambao Mungu huwatumia ili kutekeleza mpango wake. Tumesikia habari za kina Yuda, Pilato, Petro, askari wa Kirumi na wengine wengi wanashiriki katika mpango wa ukombozi wa mwanadamu. Wapendwa, katika kutambua kusudi la Mwenyezi Mungu kwako, hapo ndipo tendo la msamaha linaingia katika maisha ya mwanadamu. Tunaona Kristu analipwa ubaya katika wema aliyolitendea taifa la Israeli, lakini yeye anaishia kwa kuombea msamaha kwa Baba akiwa katika maumivu ya mti wa msalaba. Anasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Luka sura ya 24 aya ya 34. Hata yule mnyang'anyi pale naye alisamehewa. Injili ya Luka sura 23 aya 42 hadi 43. Utambuzi wa kusudi la Mwenyezi Mungu ndiyo hasa chanzo na nguvu ya Kristo kukubali kufa kifo cha namna hii na kutoa msamaha bila kukawia na katika hali ya maumivu juu ya mti wa msalaba. Wapendwa katika Kristo, kusudi la Mwenyezi Mungu ili liweze kutimia linahusisha watu au jamii inayotuzunguka. Wakati mwingine linahusisha watu wa karibu zaidi ambao ulitegemea watoe faraja katika maisha yako, lakini wao ndio wakawa wa kwanza katika madhulumu, unyanyasaji, kutengwa kwako, kukataliwa na mengine mengi. Jipe muda katika kusali na kuombea msamaha hao ambao unadhani kuwa ni adui zako katika mafanikio yako, kwani wamebeba kusudi la wewe kutambua makuu ya Mungu. Mwenyezi Mungu anaficha kusudi lako katika msamaha. Msamaha unaohusisha huruma ya Mungu huwa na mafanikio makubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Wapendwa katika Kristo, hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu, vile vile hakuna msamaha bila maumivu. Tunaona Kristo anatoa msamaha katika hali ya maumivu makubwa sana. Anatambua hakuna namna ambayo sisi tutaona neema ya Mungu bila kifo na ufufuko wake. Tufufuke na Kristo nasi, kwani kusudi la Mungu linaonekana katika wewe kumsamehe mwenzi wako wa ndoa, watoto kuwasamehe wazazi, na wazazi vile vile kuwasamehe watoto. Na hapo kusudi la Mungu linaonekana katika kuijenga familia iliyo bora na yenye hofu ya Mungu. Tumwombe Mama Bikira Maria atuombee katika kutambua kusudi la Mungu. Na hasa leo ambapo tunatafakari historia kubwa ya ukombozi wetu ndani mwetu, na tuweze kuwa wepesi wa kutoa msamaha katika wale ambao wanatuzunguka. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Daudi Boniface Majala wa Jimbo Katoliki la Geita, mwaka wa 4 katika masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Jimbo Kuu la Tabora. Asanteni.